Kama unamwalika mtu kwenye biashara yako, jifunze kwenye biashara hatusaidiagi watu. Ujiambie kabisa, huyu nimemchukua, nimemwajiri. Usiseme nimemweka hapa nimsaidie. No, mweke hapo, mlipe mshahara. Siku akiondoka usiumie, ajiri mwingine. Mtu unayemlipa mshahara humwambii yote. Mtu unayemsaidia kuna vitu utamwambia, alafu kesho akija kukupindua usirumie. Biblia inasema hivi, watu wakali hushika mali siku zote. Hela haishikwi na watu wenye mioyo mepesi, never. Na lile neno watu wakali hazungumzii watu wa kufokafoka, no. Pale anazungumzia strict men, watu wenye misimamo. Aliposema hii hela ni kwa ajili ya mtaji, hapo hata kama mtoto wa dada yake anaumwa, hela haitunzwi bila hekima. If you will have to be rich, you must have wisdom to preserve your wealth. Naomba nikwambie, mpumbavu akipewa hela haishi muda mrefu, anakufa. So wakati unamuomba Mungu akupe hela, beba na hekima pia. Na ndio maana mwenye akili ataitafuta hekima kwanza kabla ya kutafuta hela kwanza, kwa sababu ndani ya hekima kuna macho ya kuonea hela iliko.
Oh yes.
Ndani ya hekima kuna macho ya kuziona fursa ziliko. Ndani ya hekima kuna self control. Money without self control will take you to ditch. Pesa bila kiasi haikusaidii. Katika vitu vyote ambavyo watu hawajawahi kukufundisha maishani mwako, learn to live your life part time. Jifunze kuishi maisha yako kwa wakati huo. Yani maisha yako yafanane na huo wakati uliopo. Kama wakati wako ni wa milioni 10, mtu wa Mungu, ishi mpaka level ya milioni 8. Ishia hapo, bakisha 2 za akiba. Kama maisha yako ni level ya laki 2, ndugu yangu, ishi 170,000. Learn to live your life part time. Maisha sio kwa watu wenye mioyo mepesi, because you never know who is your enemy at what time. Learn to be strong and a fighter to make sure biashara yako inakaa mahali pake, kazi yako inakaa mahali pake, ndoa yako inakaa mahali pake.
Amen. Amen. Amen.